Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize anaendelea kufanya movement na this time bwana ni worldwide, na sababu ya movement hizi worldwide za mtu mzima Konde Boy kutoka Konde Gang au Konde Music Worldwide kama the way ambavyo lebo inavyoitwa ni kutokana na mafanikio makubwa sana ya ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Single Again. So Single Again bwana inazidi kufanya vizuri mpaka sasa hivi, na tumecheki takwimu zinajionyesha, lakini pia vile vile movement ambazo Harmonize amekuwa akizifanya pia vile vile zina explain vilivyo kwamba jinsi gani ngoma hii ya Single Again ilivyofanikiwa kimataifa kwa sasa hivi. Na kitu ambacho tumekinotice bwana ni kwamba Harmonize bwana amedondoka Los Angeles, sorry, huku ni Lagos bwana, Lagos inafanya sana Los Angeles. So Harmonize bwana amedondoka Lagos, Nigeria, na kule Lagos bwana amepokelewa kama mfalme. Ni kwamba wamemuomba kwanza kabisa aende katika moja kati ya media kubwa, yani ni radio station kubwa sana pale Lagos, katikati ya jiji la Lagos, Nigeria. Wamemuomba Harmonize kwa ajili ya kufanya naye interview, na interview hii bwana Harmonize aliluka nayo, alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram kama ulivyoona hapo. Ni kwamba Harmonize alikuwa anafanya interview katika hiyo radio station ambayo ipo huko Lagos, na leo mapema kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Harmonize aliposti akiwa yuko airport anaenda kupanda ndege, na pale wakaandika kabisa pale, alitag location kwamba ndo alikuwa ame touch down. Alipofika tu kule Nigeria Lagos, moja kwa moja Harmonize akapin location kwamba yuko Lagos, Nigeria. So hicho ndo kitu ambacho Konde Boy bwana alikifanya, na mpaka hapo akawa tayari ameshawajulisha au ameshawabainishia mashabiki zake, watu ambao wanamfuatilia Konde kwa muda mrefu kwamba tayari Mnyamwezi ameshatua Lagos, Nigeria. So kitu ambacho tumekuja kunotice bwana baada ya Harmonize kuonekana kwamba ametua Lagos bwana, ni kwamba tumekuja kuona hayo matukio ya interview na nini na vitu vingine kama hivyo, ambapo kwa mfano bwana kuna video ambazo Harmonize alirusha akiwa yuko live, akiwa anaonekana tayari ameshaingia katika media. Hii ni media tour ya wimbo huo wa Single Again. Bado kama nilivyokuambia ni kwamba ngoma imetoka tokea Februari, lakini mpaka sasa hivi bado inafanya vizuri, na hata wenyewe pia mapresenter wa redio ambayo Harmonize ameenda leo kufanya interview wamekiri hilo kwa kusema kwamba Harmonize ametengeneza, sio kwamba ametengeneza hiti, jamaa ametengeneza monster hit. So Single Again bwana kule Nigeria wanaita monster hit, wakiwa wanamaanisha kwamba ni hit song, yani ya ajabu. Unaona bwana bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na ye mwenyewe Konde bwana ameshare pia hiyo moment akiwa yuko katika hiyo radio station studio pale, anahojiwa kuhusiana na maandalizi ya hii ngoma, ngoma imeleta utofauti gani, na pia vile vile kitu ambacho tumenotice ni kwamba hawa ma presenter wa radio hii wamemsifia Harmonize kwa kudai kwamba ni mtu ambaye anatengeneza mziki ambao ni wa kipekee, yani anajitahidi sana kutengeneza mziki ambao anahisi kabisa kwamba unaweza ukaenda kimataifa zaidi. Kama hii Single Again ni moja kati ya ngoma ambazo ni za kitofauti kabisa ukilinganisha na ngoma za wasanii wengine ambazo zimetoka hivi karibuni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tumecheki hapa, tumetazama the way ambavyo watu pia walivyolipokea hili swala. Kwa mfano hapa kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba mwalimu wa mathe hapa ni wapi? Huu umekuwa ni msemo ambao watu wakiona kama vile wanaanza kupata dalili ya mafanikio, waga wanasemaga kwamba waga wanatuma ujumbe kwenda kwa walimu wao huko labda kwa mfano kama mwalimu wa hesabu ambaye alikuwa haamini kwamba watu hao watafanikiwa, kwa wanauliza kwamba hapa ni wapi. So hicho ndio kitu ambacho hapa tumekinotice pia ni kwamba kuna watu hapa wanasema kwamba kwa kutokana na mafanikio ya Harmonize, kuna watu wamesema kwamba mwalimu wa mathe hapa ni wapi? Ulisema hatufiki mbali, hapa ni wapi? Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa wamekuja wamecomment, wamepost hiyo interview ambayo Harmonize alikuwa anaifanya katika hiyo radio station huko Nigeria, Lagos pale, alafu akaandika kwamba Harmonize ni kwamba leo hii bwana ametimba Nigeria kwenye interview moja ya kibabe sana katika redio ambayo inafahamika kwa jina la Cool FM ambayo iko katikati kabisa ya jiji la Lagos, Nigeria. Umeona bwana?
So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile presenter wa hiyo radio naye pia tumemwona hapa alikuwa ameruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram, naye pia akaposti kwamba anaizungumzia ngoma ya Harmonize kwamba ni monster hit, na hata katika hii Insta story post ya huyu presenter wa radio hii ambayo inafahamika kwa jina la Cool FM ambayo inapatikana maeneo hayo ya Lagos, Nigeria, amesema kwamba Harmonize is in the building, you made a monster hit. Hiki ndo kitu ambacho nilichokuwa nakwambia kwamba kule Nigeria bwana, ngoma ya Single Again wanaiita monster hit. Lakini pia vile vile Tembo au Konde Boy Harmonize alipata nafasi pia ya kuperform live redioni hiyo ngoma ya Single Again. Kwa hiyo ilikuwa ni moja pia kati ya moment nzuri sana ambazo nadhani wa Nigeria sasa hivi watakuwa wanaelewa kabisa uwezo au potential ambayo yuko nayo Harmonize. Na nitakuja kukupa details zaidi kuhusiana na vitu ambavyo vimemfanya Harmonize adondoke kule Nigeria, lakini hizi ndo matukio ambayo yamejitokeza hivi karibuni haraka haraka, matukio ya awali kabisa baada tu ya Harmonize kushuka pande hizo za Nigeria. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile tunataka hapa tupitie baadhi ya comment ambazo zimejitokeza huko mitandaoni kufuatia kitu ambacho Konde amekionyesha kwamba yuko kule Nigeria na amepokelewa katika media kama mfalme. Bwana, kuna mtu amesema bwana, kiukweli mnipe linki zangu, mnipe linki zangu. Kuna mtu amesema bwana, hii imeenda sana. Bwana, tunamuomba Mungu tu kijana aendelee kuwa salama. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba kiukweli huyu jamaa anaanza sasa kufanya mabalaa mpaka huko Nigeria, napo sasa hivi ataanza kuliteka soko as soon as possible. Bila collab bila nini, ngoma imepenya. Watu wanasema hivyo. Yeah, of course ni ngoma ya Single Again bwana. Konde hakufanya collab na mtu yoyote, alisimama peke yake mule ndani na of course ngoma imeenda. Ngoma ya Single Again Konde Boy ameifanya solo, yani amefanya bila kufanya ushirikiano au bila kumshirikisha msanii yoyote yule kutoka hapa Tanzania wala nje. Na of course ngoma ndo kama hivyo imeenda. Hii inaonyesha kabisa kwamba kijana ana uwezo wa hali ya juu, ana uwezo wa kipekee, ana uwezo ambao ni very unique kwa hili jambo ambalo amelifanikisha siku hii ya leo. Na sio kwamba siku ya leo, ni kwamba jambo ambalo amelifanikisha kwa mwaka huu hapa 2023, kwa sababu tokea mwanzoni kabisa mwa mwaka huu 2023 Harmonize amesha anza kuonyesha mabalaa kama hivi bwana, kutoa hit song ambayo inafanya poa kiasi hiki sio kitu rahisi ambacho labda unaweza kusema kwamba kila msanii ana uwezo wa kukifanya. Hapana, hii ni issue ambayo kuona msanii fulani ameachieve swala kama hili ni kwa nadra sana, na hicho ndo kitu ambacho kimetokea kwa mtu mzima Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.